Hata sasa mwanadamu alipoteza uhalali wa kuendelea kuwa mtawala na msimamizi wa mali na vitu vyote alivyokuwa ameumba Mungu. Kwa sababu ya dhambi, mwanadamu anapoteza haki ya kuwa mtawala na msimamizi wa mali ambazo Mungu alifanya nini? Aliumba. Toka mwanzo tumeona maandiko yamesema Mungu alitupa hiyo mamlaka ya kutawala vitu vyote ambavyo Mungu alikuwa ameumba, lakini dhambi ikatuondolea ule uhalali wa kuendelea kuwa watawala na wamiliki wa mali za Mungu. Tafsiri yake nini? Kwa muktadha huo tunapata kitu gani cha kujifunza? Kwamba katika maisha ya mwanadamu hali ngumu ya uchumi na mambo mbalimbali kadha wa kadha, shida mbalimbali, chimbuko lake kubwa ni mwanadamu kumwacha Mungu. Chimbuko kubwa leo tunalia hali ya uchumi ni ngumu, leo tunasema hali ni mbaya. Hicho ni kilio cha sio taifa letu tu, ni mataifa, ni dunia inalia hali ya uchumi. Lakini nataka nikwambie, hata kama wasomi wakae chini, watafakari, wafanye kile wanachokifanya, lakini nataka nikwambie Biblia inaendelea kuweka bayana uhalisia wa anguko la uchumi na shida mbalimbali, misukosuko mbalimbali kwenye maisha ya mwanadamu. Chimbuko lake kubwa ni dhambi, na ili uchumi wetu ukae sawa lazima tumgeukie Bwana. Ili uchumi wetu ukae sawa lazima tumtafute Bwana, maana yeye ndiye mwenye mali, yeye ndiye mwenye vitu vyote. Biblia inasema katika Zaburi ya 24, dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Tena anasema kwenye kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 18, anasema utajiri na heshima viko mikononi mwake, tena utajiri udumuo na haki pia. Suluhisho la uchumi ni kumtafuta Bwana Yesu. Suluhisho la uchumi lazima watu mgeukie Bwana, tutubu, tumwambie Bwana turehemu, tumwambie Bwana tutakase, tumwambie Bwana turehemu, tumgeukie Bwana. Hakuna njia nyingine inaweza kuleta suluhisho la uchumi wetu, hakuna suluhisho lingine. Hata kama tukutana majanga mbalimbali, tunahitaji tumrudie Bwana, lazima tumrudie Bwana.